Haleluya, wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Come on, let's sing.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Hakika wewe Bwana, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Hakika tunajua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Shuhuda zako ni kuu sana, wewe ni Mungu.
Shuhuda zako tumeona ni kuu sana maishani mwetu. Wewe ni Mungu, matendo yako Bwana ni ajabu, hakuna kama wewe.
Matendo yako ni ya ajabu, wewe ni Mungu.
Yeah. Shuhuda zako ni kuu, wewe ni Mungu.
Shuhuda zako ni kuu sana, wewe ni Mungu.
Matendo yako Bwana ni ajabu, ni ajabu sana maishani mwetu.
Matendo yako ni ya ajabu, wewe ni Mungu.
Wewe Macho yangu yameona, nimeshuhudia kwa macho Bwana ukitenda. Masikio yangu yamesikia habari zako vile unavyotenda. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna akukaribiaye. Wewe Bwana ndiwe Mungu mkuu, wewe ni Mungu, unafanya mambo.
Sasa tunaenda kuingia kwenye maombi na prayer point yetu ya tatu inahusiana na rehema na huruma za Mungu katikati ya majaribu. Yaani katikati ya majaribu umuone Mungu akikuhurumia na kukupa rehema. Umuone Mungu akikusaidia, rehema zake na huruma zake ziweze kukufungua. Ngoja nikusaidie, kuna watu hawaelewi, inawezekana ni wageni hapa. Ngoja niwasaidie. Tena ngoja niwasaidieni watu wa Mungu nyinyi ambao mko Kagera. Inawezekana wewe hata sio Mwaya. Lakini sehemu yoyote utakayoenda kuishi, hata kama sio Mwaya, ardhi ya pale ndio itakupa, ndio ina determine maisha yako. Umesikia? Umesikia? Yaani unaweza ukatoka leo hapa ukaenda kuishi mkoa mwingine ambao kwa mfano labda Kigoma. Ukaenda ukaishi Kigoma. Kigoma kule kuna Waha. Ardhi ya Kigoma ndio itadetermine maisha yako. Amen. Ukikuta Kigoma wameendelea, ni rahisi na wewe kuendelea. Yaani mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaja hapa na maisha yake akafia hapa. Yaani akashangaa haendelei kwa sababu ardhi inakataa watu kuendelea. Ardhi imegoma, inazuia hakuna mtu kuendelea. Asifiwe Bwana Yesu. Nasema mtumishi, unazungumza nini? Wakati kuna madokta hapa wamejenga, tunaye dokta nani sijui amejenga, ana masheli, ana mapetrol station. Yeye kajenga, ana mapetrol station. Ameokoka. Ana Mungu. Mna uhakika kama hajaokoka, maana kuna nguvu behind. Haleluya. Kuna nguvu nyuma ambayo inamsababisha aweze kujenga, aweze kufanya hivyo. Lakini kwa wewe mtu wa Yesu unataka kufanikiwa hapa, maana lazima ujue namna gani au mbinu zipi za kukusaidia kuweza kufanikiwa hapa. Na mbinu mojawapo ni rehema na huruma za Mungu.
The mercy of the Lord, the mercy of Lord is greater than mbinu. The mercy of Lord is greater than methods. Rehema na huruma za Mungu zina nguvu kuliko mbinu zozote. Ndio maana Daudi alipomkosea Mungu akwenda kutoa sadaka kama alivyozoea. Alipomkosea Mungu alirudi kwa rehema. Alirudi kumwomba Mungu nini? Rehema. Na Mungu akamsaidia. Na Mungu akamfungua. Nisikilize sasa nikwambie. Inawezekana umesoma na ndani mwako unasema mbona nimesoma na sipati kazi, na sipati hiki, sipati hiki. Kaa chini kama unasikia ndani mwako, kaa chini. Yaani sio lazima ukae kwenye kiti. Wenzako wameshazoea kukaa chini. Hapa si ni carpet, ile ni carpet. Unaweza kukaa chini. Ukisikia kusimama endelea kusimama. Umesikia kuchoka kukaa chini, kaa chini. Tumevitoa viti, nyie tumewapendelea. Kwenye maombi ya WD hatuwekagi viti. Sehemu nyingine zote tunazoenda hatuwekagi viti. Panakuwaga ni floor kama hivi, carpet, maombi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Mnanisikia watu wa Mungu? Nisikilize sasa nikwambie. Inawezekana umesoma mpaka degree, inawezekana umesoma mpaka masters, inawezekana umesoma mpaka PhD, lakini mpaka sasa hivi hauna mwelekeo. Yani degree yako haina ramani yoyote. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye hajasoma maisha ulionayo, kwa sababu unaishi nyumbani, unakula chakula cha baba na mama, unakula chakula cha dada yako, wengine mnaishi kwa wajomba, mnaishi kwa kaka na dada, wengi sana, na pamoja na kwamba umegraduate. Inawezekana umeishia la 7 au form 4 na wewe ukajiona kama una elimu. Unanisikia? Wewe nikiongoa natamani niongee na watu ambao wanaufahamu kidogo. Kwa hiyo kidogo nakuwa naangalia huyu ananielewa, akili yake huyu ni form 4, la 7 failure, form 4 failure, au ni nani? Haleluya. Ili nimsaidie kama ni la 7 failure nimwambie ulifeli la 7, ukafeli form 4, jitahidi kwa Yesu usifeli. Umenisikia? Yaani la 7 ulifeli, form 4 ukafeli, form 6 ukazungusha. Hakikisha kwa Yesu haufeli. Sasa kinachokusaidia kwa Yesu usifeli ni pale ambapo hautaiangalia degree yako, lakini utaziangalia rehema na huruma za Mungu. Kwa sababu rehema na huruma za Mungu zinafanya kazi sehemu ambayo mtu akustahili. Alafu rehema inaingia kumstahilisha. Yaani hii kazi niliyoipata sio kwa sababu nimestahili, kwa sababu nimegraduate na degree. Ila rehema na huruma za Mungu ndio zimenipa kazi.
Amen.
Isingekuwa Mungu na rehema zake, mimi na degree yangu nisingepata hii kazi. Haleluya. Neema ndio inafanya kazi kwa staili hiyo. Ndio maana tukazungumza hizi siku zote tuko kwenye maombi ya siku 21 ya rehema na huruma za Mungu, 21 days. Ndio maana tukakwambiaje, usipoiona rehema na huruma za Mungu huwezi kuithamini kazi ya msalaba. Huwezi kuiona kazi ya msalaba kama ina maana kwenye maisha yako, kwa sababu ile ndio iliyokuja kutuletea sisi huruma. Ile ndio iliyokuja kutusaidia sisi, kutusaidia yani the mercy of Lord inakuja inaingia kwenye justice. Umeelewa? Inaingia pale kwenye hukumu, sehemu ambayo shetani anatuhukumu, sehemu ambayo shetani anasimama kutushtaki. Rehema na huruma za Mungu zinakuja kutusaidia tuweze kutokana na yale mashtaka yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukiishi duniani na ukatembea kwamba hichi kitu mimi nakistahili kwa sababu nimefanya kazi, I am a hustler, na hustle sana, mimi mpambanaji sana. Wapambanaji hamuhitaji rehema na huruma. Watu ambao mnatumia nguvu zenu sana na akili zenu sana, hamuhitaji rehema na huruma. Sisi ambao hatupambani, hatutumii nguvu zetu, tunahitaji rehema na huruma za Mungu zitusaidie, kwa sababu sisi tunaamini nguvu zetu haziwezi kutupa chochote, upambanaji wetu hauwezi kutupa chochote, lakini rehema na huruma za Mungu zitatufikisha mbali, zitatupeleka mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije ukasema mimi ni mrembo, kwa nastahili kupata mwanaume mwenye pesa kwa sababu mimi ni mrembo.
Ndio unasikia sasa mtu mwingine ameingia kwenye ndoa, unashangaa mume wake ametembea na mwanamke mwingine, alafu unamsikia kauli yake anasema, si ungetembea sasa hata na mtu wa maana, unaenda kutembea na huyo wa hivyo. Maanake anajaribu kujipimisha na yule mtu ambaye mwanaume wake ametembea naye, anamuona kama ni mtu fulani takataka, si ndio? Kama dude fulani lisiloeleweka. Ajui mwanaume wake ndio ana mapepo, ajui mwanaume wake ndio anasumbuliwa na nguvu za giza mpaka kuingia kwa huyo mwanamke mwingine. Ndani mwake tena tayari kesha jiweka kwamba mimi ndio nastahili. Sasa jiangalie, kujiweka kwako kwa kustahili kwenye ndoa ndio kumefanya mpaka leo hii mwanaume wako ameingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Ulijiona wewe ndio mzuri kuliko wengine wote, ukashindwa kuzikumbuka rehema na huruma za Mungu zilizokupa hiyo ndoa. Ukajiona mimi ndio nafaa kuolewa, wengine ni takataka, hazifai kuolewa. Wengine kwa sababu hawana mashepu mazuri, hawajui kuongea Kiingereza vizuri, hawa hawafai kuolewa. Mimi hapa. Yaani Mungu anakuambia okay, kama wewe unafaa, ingia kwenye hiyo ndoa afu tukuone utaishia wapi. Ndio hao sasa anafika. Anaingia kwenye ndoa, baada ya muda anashangaa pamoja na urembo wake na uzuri wake na ulokole wake anaachwa. Haleluya. Anaachwa na talaka anapewa juu. Kwa sababu gani? Hakuiona rehema na huruma ya Mungu, hakuithamini rehema na huruma za Mungu zilizompa ndoa. Hujaenda kwenye ndoa kwa jitihada zako na juhudi zako. Hujaingia kwenye hiyo ndoa kwa jitihada zako na juhudi zako. Ni rehema za Mungu ndio zilizokupa ndoa. Hujapata hiyo biashara kwa sababu wewe ni mpambanaji sana, kwamba unayajua machimbo ya Uganda. Wako wanaoyajua machimbo ya Uganda zaidi yako. Lakini rehema na huruma za Mungu ndio zilizokusaidia, na usipozijua rehema na huruma za Mungu hautafika mbali na biashara yako. Kuna siku duka lako litafungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaambiaga kabisa wafanyabiashara. Yaani wafanyabiashara wanajisahau. Mtu akishaingia kwenye business anajiona kama yani tayari nimejipata, mimi ndio tajiri, kwa hiyo sihitaji msaada wa kimungu wowote, sihitaji jambo lolote la kimungu. Sasa sisi tumekuja kukuambia mtu wa Mungu, unahitaji rehema na huruma za Mungu. Kwenye hiyo biashara Mungu asipoingilia kati, utafunga kama walivyofunga wengine. Unawaona wengine wanafunga maduka, unawaona majirani zako wanafunga maduka, wewe ukafikiri unastahili sana kwa sababu unayajua machimbo, una uchaguzi mzuri, unajua sana business, ukasahau rehema na huruma za Mungu. Unaweza likakutokea lolote. Asifiwe Bwana Yesu. Watu mko mahali hapa leo hii hamjapata ajira na kazi kwa sababu mmezitanguliza degree zenu na mkasahau rehema na huruma za Mungu. Degree haina thamani kwenye rehema na huruma za Mungu. Na nisikia tena. Maana ni Mungu anakuhurumia kwenye maisha yako. Ni Mungu anakurehemu kwenye maisha yako ili akuweke kwenye position fulani. Ni yeye Mungu anakuona kabisa, mwanangu huyu imefika sehemu sina namna zaidi ya kumsaidia pale. Na huruma za Mungu ni sawa sawa na ni kama msamaha wa rais. Umesikia? Rais anapotoa msamaha huwa haangalii makosa ya huyu kwamba ni jambazi sana, huyu aliiba kuku, huyu alikuwa jambazi sana, huyu aliiba sijui kitu gani. Anapotoa msamaha, maanake anatoa msamaha kwa wafungwa ambao ameambiwa atoe msamaha, si ndio? Kwa kundi fulani la wafungwa litasamehewa bila kuangalia nini kesi zao. Maana inawezekana mle kuna watu walikuwa na kesi za kufungwa maisha, lakini msamaha wa rais unapokuja, hiyo sasa tunaita huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu sasa kwenye maisha yenu hapa, kuna vitu ambavyo mmevifanya vina uwezo wa kuyavuruga maisha yenu. Kuna mambo ambayo mmeyafanya Yana uwezo wa kuyavuruga maisha yenu. Yaani nyinyi mnajijua mienendo yenu na tabia zenu. Mnajua jinsi ambavyo ni waovu. Mnajijua jinsi ambavyo ni watenda dhambi. Na nikitenda dhambi usiwaze tu uzinzi. Yaani hata uongo ni dhambi. Haleluya. Unajijua we njia zako zikoje zikoje. Na shetani alishakushtaki kwa mengi sana. Kila siku anakushtaki. Huyu jamaa hapana. Huyu jamaa hapana. Umemwona leo, umemwona na leo, umemwona na leo, tena na leo. Lakini Mungu anamwambia ziko rehema, ziko huruma za kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuelewa sasa. Unapata kitu. Naomba acha kulala. Una maisha gani wewe? Huu muda saa 9 huu sio muda wa kulala. Ukiona unalala manake wachawi wanakuvigiria hapo hapo ulipo. Hii ndio mida yao hii. Saa 9 hii wanafanya transaction kwenye ulimwengu wa roho. Wanachukua vya kwao. Ndio maana unaona saa 9 watumishi wa Mungu wanaikabia juu kwa sababu ni lindo. Transaction zozote kwenye ulimwengu wa roho. Hapa ni vita kati ya ulimwengu wa nuru na giza. Hili lango. Uchumi unaibiwa hapa. Maisha ya watu yanaibiwa, hatima za watu zinaibiwa. Lango hili. Dhoruba kali zinapitishwa kwenye maisha ya watu. Lango hili. Angalia yule pale. Sijui dhoruba gani inapitishwa. Anasinzia huyo mpaka anataka kudondoka. Ona na koti lake. Na asiki. Hey! Wewe wamekupeleka wapi? Shamba gani wamekupeleka tukufuate huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimwona mtu mpaka hivi asikii, manake tayari analimishwa mashambani kule. Hatuko naye hapa. Wameshamchukua. Wanamlimisha. Au wamemweka kwenye bakuli. Wakafunika juu. Kwa tunaongea hapa kumbe mtu yuko kwenye bakuli kafunikwa. Wanadogo wale. Kwenye maisha yako nikwambie, ili ukiingia kwenye maombi uelewe. Hakuna mchawi anayekataga tamaa juu ya maisha ya mtu. Hayupo. Yaani waliopewa kazi ya kukuharibia wewe maisha yako hawakukatiki tamaa mpaka unakufa. Kwa hiyo ni wewe kuamua kwenye maisha yako kwamba na mimi sitakata tamaa mpaka wamalizike. Michezo ndio hiyo. Mimi nimeokoka sijui nini. Yaani hata kama umeokoka uko vipi? Tena wewe uliokoka ndio sehemu yao. Kwa sababu wewe unaelewa maombi, unayajua. Hawa ambao hawajaokoka wale ni danadana, wanakula nao sahani moja, anaingia naye, analala naye, anaamka naye, anaenda naye kazini, kwa asubuhi. Haleluya. Wewe ambaye unasema nina Yesu kwenye maisha yangu, wewe ndio uko kwenye hali mbaya. Kila siku nawasisitizia watu hichi. Hakuna mchawi, hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza akapewa kazi na achoki, hawachoki. Wamepandikiziwa roho za kutokuchoka, wamepandikiziwa roho za ukatili. Wale ni watu ambao au ni sehemu ambayo akiambiwa kuua mama anaua bila kujali mama yake. Mimi huwa nawauliza, kama wana uwezo wa kuua mzazi aliyemzaa, wewe mtu baki amepewa kazi ya kufuata na kukumaliza, unategemea atakuacha? Kama amepewa assignment ya kumuua mamake mzazi na akamuua mamake aliyemzaa, aliyemtoa tumboni, anayempenda akamuua, wewe ambaye hujamzaa, ni majirani hawa hata hujuani naye, anakuachaje achaje? Atakumaliza vizuri kweli kweli. Yaani atakukata kila kitu. Anakuondoa kwenye kila kitu. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Wenye nguvu pekee ndio wanaoweza kuteka ufalme wa Mungu. Ukiona unasinzia, simama miguu, acha kulala. Mimi nawauliza, mnaolala hapa, magari yenu yako wapi? Mmekuja na magari? Mmeacha garage, garage anafanya nini?
Nimebidi tu niwatetee kama mmeacha garage, lakini hata garage kwenyewe hayapo. Hamna chochote. Si mmekuja na bodaboda hapa. Mmekuja na bajaji, mmekuja na bodaboda hapa. Alafu magari mmewachia wengine ndio wapate wamiliki na kutawala. Nyinyi mnasinzia, mnasinzia, mnasinzia. Wenzenu wanamiliki magari, wanamiliki maardhi, wanamiliki vitu vya maana. Hapa mtu mwingine akisikia gari anaona kama ndoto. Unaongelea gari. Mungu wangu. Mtumishi, hivi unajielewa? Gari unaongelea kama kitu chepesi. Gari ni kama nguo, ulipaswa kuwa nayo kama ulivyo na nguo. Wewe ni mwana wa Mungu, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Gari ni kitu kidogo sana kukipata wewe kama mtu wa Mungu. Sinzia. Nakwambia utakuja kurisishwa koti. Endelea kusinzia. Hawa watu wanaosinzia sinzia wote urithi wao ni makoti. Utabakiza ndio na utawalisisha watoto wako vitu gani kama wewe mwenyewe unasinzia? Utawalisisha kitu gani? Hamna chochote. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa siku ya leo nataka nikakuonyeshe maombi tunayoenda kuyaingia kuyaomba sasa hivi, ili unapoingia kuomba usiombe kizembe, kwa sababu rehema ukiimaanisha inakutofautisha kwenye huu mkoa.
Amen.
Huruma za Mungu ukiziita zitakutofautisha kwenye huu mkoa. Wakati wengine wanaenda kwa kupambana, wewe unaziita rehema za Mungu, wewe unaziita huruma za Mungu, zitakutofautisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maombi ya prayer marathon, watu ambao hawajui, kwenye huduma yetu tuna maombi ya prayer marathon. Ni maombi ya toba, maombi ya toba na rehema yale mazuri kabisa. Mimi hapa nimeyafanya, nikaanza na PM1 pale. The moment nimeanza na PM1, Mungu akanitofautisha na watu wengine pale pale.
Amen.
Ni nini nilichokuwa naomba? Toba na rehema, siku 30. Toba na rehema, toba na rehema. Yaani ni maombi tu ya kutafuta huruma za Mungu, kutafuta kusamehewa na Bwana, kutafuta tu Mungu, mimi hapa sistahili tena kwenye maisha yangu, ni wewe tu na huruma zako unitizame, ni wewe tu na rehema zako unitazame. Kwa jinsi nilivyopita, kwa maeneo niliyopita, sistahili hata kuwa hapa, sistahili hata kufika hapa, lakini ninaziita rehema zako, ninaita huruma zako.
Amen.
Sasa mtu nimetoka kunywa, nimetoka kwenye mabangi, nimetoka kwenye mapombe, nimetoka kwenye masigara, huu ni wote nimefanya, maklabu yote nimeingia. Utaenda mbele za Bwana, Bwana mimi kwetu, kwa nini kwetu sisi Bwana? Yaani Mungu, kwa nini kwetu umetusahau? Kwa nini sisi ni wa hivi hivi? Ndio watu wengi wanapenda wakienda kwenye maombi na Mungu ndio hivyo hivyo. Yaani mtu anaenda kwenye maombi huko anamwambia Mungu, Mungu, mbona Jeni kaolewa? Mimi mpaka sasa hivi sijaolewa. Wewe Jeni kaolewa kwa rehema na huruma za Mungu. Kwa hiyo unataka, kama unataka kuolewa, mwambie Mungu, na mimi nahitaji rehema zako na huruma zako. Wewe unaenda kwa kudai, utasema ni haki yako. Haleluya.
Amen.
Unaenda kumwambia Mungu, sijui fulani, mbona amesoma, ameolewa na maisha yake yamebadilika, yamekuwa mazuri. Mimi nimesoma naye darasa moja. Kusoma na mimi darasa moja haimaanishi maisha yatakuwa sawa.
Yes.
Wewe vipi? Haleluya.
Amen.
Yes. Tumesoma darasa moja haimaanishi maisha yetu yatakuwa sawa. Mmoja atatangulia kuolewa, mwingine anaweza akachelewa hata miaka 7. Tulia mpaka akili ikae sawa. Nasema mtumishi unaongea kitu gani? Ndio. Sasa wewe mtu mwenyewe una jeuri, kiburi, dharau na nini? Alafu uingie kwenye ndoa. Si utakuwa ndoa itaharibika siku mbili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majaribu ambayo tutaepukana nayo kutokana na rehema na huruma za Mungu. Dunia hii majaribu ni mengi. Kwenye maisha yetu haya tunayopita, majaribu ni mengi, mtu wa Mungu. Yaani kila siku unayoishi majaribu yako. Majaribu yako. Lakini rehema na huruma za Mungu ndio zinazosaidia kusurvive katikati ya majaribu.
Kuna watu mko maofisini lakini mnajaribiwa na mabosi. Yaani bosi kila siku amekuwa ni jaribu kwako. Mpaka unataka kuacha kazi. Mpaka unataka kuondoka sehemu. Kwa sababu gani? Bosi amekuwa ni kama tishio. Amekuwa kama ni kitu fulani hivi. Hapo wewe sasa unachokiwaza ni kuondoka ofisini, ni kukimbia ofisini. Lakini hujaona rehema na huruma za Mungu. Unaona kama mimi sistahili nini? Kusumbuliwa na bosi. Lakini huruma za Mungu hujaziona za kukusaidia kukaa na bosi wa staili hiyo hiyo. Mbona wengine wanakaa naye? Mbona wengine wanakaa hapo? Sababu kuna mtu mwingine bosi wako sio hata kwamba wewe una shida wala. Yaani inawezekana wewe unafanya kazi zako vizuri kabisa. You are operating things very good. Lakini bosi wako na wewe haviendani kabisa. Yaani ni kama kuna roho zinakataana. Sio kwa sababu kazi zako ni za kivivu, unatoa ripoti za ajabu, hapana. Yaani you are too faithful. Wewe ni mwaminifu kabisa. Unafika mapema ofisini, unafanya kazi zako kwa uaminifu, ni mwadilifu kabisa. Lakini bosi na wewe hamuelewani. Kiasi kwamba bosi akisikia umeondoka atasikia raha sana. Lakini watu wengi hawajui sehemu kama hiyo nini kinahitajika. Eneo kama hilo, maana hilo ni jaribu. Hilo ni jaribu. Sasa katikati ya majaribu hatuyakimbii majaribu, bali tunapita kwenye hayo majaribu na Mungu anatuepusha nayo. Haleluya. Mungu anatuepushaje na majaribu hayo? Rehema zake na huruma zake ndio zinazotuepusha. We don't learn. Siku zote hatukimbii kwenye shida na dhiki, tunapita katikati na Mungu anatuvusha hapo. Utakimbia sehemu ngapi? Utaondoka sehemu ngapi? Kama utakuwa ni mtu wa kukimbia kimbia. Maana kuna watu mlishakimbia kila sehemu. Yaani sasa hivi mnahesabiwa. Hii sijui ni sehemu ya ngapi unakimbia. Uliacha kazi ya kwanza, ukaacha kazi ya pili, ukaacha kazi ya tatu, ukaacha kazi ya nne. Hii sasa hivi unataka kuacha ni ya tano. Shida sio boss, shida sio kazi, shida ni wewe. Hujajua jinsi gani ya kuenenda katikati ya changamoto. Ni mtu ambaye unasikia raha, au tunasema wale watu ambao wana madeko, akikuta na changamoto hataki kuteseka, hataki kuumiza, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto haikimbiwi. Mwambie jirani yako, mtikise, changamoto haikimbiwi. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9 unasema, pande zote twa dhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Anasema pande zote twadhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Nataka nikusomee BHN Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nataka nikusomee BHN. Inasema daima twapata tabu lakini hatugandamizwi. Umesikia? Mmesikia watu wa Kagera, niitikieni. Anasema daima twapata tabu lakini hatufanya nini? Hatugandamizwi. Watu mnaonitazama kupitia YouTube, hope you are clear with me. Anasema daima twapata tabu lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka lakini hatukati tamaa.
Alafu anasema twateseka lakini hatuachwi bila msaada, na ingawa tumeangushwa chini hatukuangamizwa. This is God. Maana huruma za Mungu zinakwambia pamoja na kwamba utapata taabu, hautagandamizwa. Hizo ni huruma na rehema za Mungu. Anasema lakini pamoja na kwamba tutapata mashaka, lakini hatutakata nini? Tamaa. Hizo ni huruma za Mungu na rehema zake. Anasema pamoja na kwamba tutateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Mungu anatusaidia kwa huruma zake. Haleluya. Na anasema na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Maana tuliinuka tena. Kwa huruma za Mungu tuliinuka tena. Maana kwenye jaribu lolote upaswi kukimbia, ila unapaswa kuiona huruma ya Mungu. Unapaswa kuitia rehema ya Mungu. We don't learn people. Hatukimbii majaribu. Hatukimbii jambo lolote la kututisha. Tunaliendea tukiamini ziko rehema na huruma za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 85 mstari wa 7 unasema, E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Anasema utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Kumbe rehema za Mungu zina uwezo wa kutupa wokovu. Rehema za Mungu zina uwezo wa kututoa kwenye mahangaiko na kutupa usalama, zikatupa wokovu tukaokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongeaga na wakaka hawa wa kiume, naongeaga nao hawa kwenye huduma, naambiaga nyinyi ni vichwa, nyinyi ni viongozi mjao, nyinyi ni waume mnaotarajiwa, watu wanafanya maombi kwa ajili yenu. Jiwekeni kama wanaume. Acheni kukaa kama watoto wa mama. Ukiwa kwa mama kalie kwa mamako, lakini ukiwa unapokuwa nje, acha kukaa kiajabu ajabu. Unalala mtoto wa kiume saa 9 hii. Haleluya. Akaunti yako inasoma au unachukua hela kutoka kwa mama? Tujue kabisa kwamba wewe ni mtoto wa mama mpaka sasa hivi. Kwa kwenye Biblia humo kuna watoto waliwahi kutawala wakiwa na miaka 16. Kuna watoto wa kiume waliwahi kutawala kwenye nchi wakapewa ufalme wakiwa na miaka 16. Kina Mfalme Uzia wamo humo. Wakati sasa hivi miaka 16 sisi ni mtu ambaye analia nyumbani kwa mama, analia na kudeka nyumbani kwa babake na mamake. Tena ukimsema kidogo, hey, anaama. Yaani anaondoka kazini, anarudi nyumbani na kwetu. Mwanaume azilagi nyinyi. Wewe, habari za kuzila ni za wanawake. Ukianza kuzila mwanaume, utakuja kuzila na kuondoka kwenye ndoa wewe. Utakuja kuzila na kuambia mpaka kwenye watoto wako. Bwana Yesu asipewe sifa. Itafute rehema na huruma ya Mungu kwenye wanaume wako. Mwambie Yesu, ninahitaji rehema zako. Hapa nilipopita na hapa nilipofika, ninaona ninazama kwenye mawimbi. Lakini nimekuona kwenye Biblia wakati Petro akiwa kwenye hatua za kuzama, huruma zako zilimweka juu. Huruma zako zilimnyinua tena. Rehema zako zilimsaidia aendelee kuishi. Asifiwe Bwana Yesu. Unajua tukiwa tunazungumza hivi, mtu akiwa anakula chakula cha mama anakuona kama uf, sister vipi? Kwa sababu unaoga Imperial, baba si amenunua Imperial, mnaoga tena Imperial wote, nyumba nzima Imperial. Wewe katafute gwanji ya kwako. A boy, come on. Daudi alimwambia Suleiman, akamwambia Mimi naondoka. Naenda. Yaani maana yake amefika mwisho. Anaondoka, yani maana yake analala, anakufa. Alafu anamuhusia Suleiman, anamuhusia Solomon, anamwambia hivi, hakikisha unajifanya au unafanya nini? Akamwambia jiweke kuwa mwanaume. Haleluya. Maana a man should always be a man. A man is not a woman. Alipomwambia jiweke kuwa mwanaume, manake acha tabia za kike. Hey. Jionyeshe kuwa mwanaume. Manake when you are in front of people, let us see your manhood. Tuone wanaume wako. Show up your manhood. Show up your manhood. Kwenye mkoa huu onyesha wanaume wako. Wanaume wako wanaonyeshwa kwa namna gani? Rehema na huruma za Mungu. David alizijua hizo siri. Ndio maana Biblia inasema a man after God's own heart. Hajawahi kutokea mwingine. A man after God's own heart. Hajawahi kutokea mwingine. It was only David. Kwa nini na wewe usitamani kuwa na wewe mmoja wapo? Tanzania hii kuna vijana wa kiume kama wewe. Kama wewe. Wakati yuko kwenye eji zako au wakati wako kwenye eji zako, tayari walikuwa wameshaanza kuleta matokeo. Tayari walikuwa na maisha mengine. Tayari walikuwa na miliki na magari. Leo hii unawaona wengine wanasimamisha, wanamuonyesha Yesu wao, wanamuonyesha Jesus. Nyinyi mnaanza kusema kauni fulani, kauni. Wewe ndio muhuni. Hey. Hivi unajua anayependwa na Yesu wewe? Mtu anayempenda Yesu, Yesu lazima ampende. Lazima tu kibali kipatikane popote anapokanyaga. Man love Jesus. Mpendeni Yesu. Ya Yesu mnamwangalia kwa jicho la hivi. Ingia mzima mzima, mpende Yesu akuonyeshe madude yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipowaambia sasa hivi, kesho na kesho kutwa nyinyi mtakutana na kakenge. Mwanaume huyu. Sasa hivi mimi nakwambia tunafanyaga maombi hapa. Kuna muda tunaambia wewe omba. Muombe mtoto wako wa kiume asije kuwa na tabia za kike. Anashindwa hata kufunga taa. Anaogopa atalipuliwa. Kwa hiyo mwanamke ndo anapanda kufunga taa. Mwanamke injinia anapanda kocha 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 anafunga taa. Baba wa watu, he, he, he. Nini? You know, my mommy told me this is not good. You know. Vingereza vingi pumba tupu. Akili hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia watu wengi unakuta Vingereza lakini ukiwaweka ofisini hamna chochote. Hamna lolote. Na nyinyi wazazi wenu wa haya wanapenda kuwasomesha madaktari, mainjinia, sijui manini, sijui madude gani, atawapeleka hayo mashule, mainjinia manini. Alafu mkirudi mnakuwa tena watu hamueleweki. Haleluya. Mnasafirishwa mnapelekwa mpaka Marekani, mnasafirishwa mnapelekwa mpaka manchi gani. Alafu ukirudi unakuwa mtu ambaye hueleweki, unatutishia tu na Kiingereza. Wewe usitutishe na Kiingereza bwana, sisi tutakutishia na Yesu wetu. Uwezi ukakipimisha Kiingereza na Yesu. Wewe tutakupiga knockout hata. Haleluya. Asifiwe Bwana Yesu. Learn to know the mercy of God. Jifunze kuiona huruma ya Mungu kwenye maisha yako. Jifunze, kila siku nawaambiaga watu, jifunzeni kuiona huruma ya Mungu kwenye maisha yenu.
Jifunzeni kushuka. Mimi unaniona hapa naongea, mnaniona kama napiga kelele. Nimemuona Mungu na rehema zake kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu na huruma zake kwenye maisha yangu. Wakati watu wanajua ndio nilishapotea kwenye bangi. Wakati watu wanajua ndio nimeshapotea kwenye masigara. Wakati watu wanajua pombe ndio zimeshanipoteza hivi. Yesu na huruma zake akanitoa. Yesu na huruma zake akanitoa kwenye bangi. Akanitoa kwenye pombe. Akanitoa kwenye sigara. Here I am. I am respected. Wewe unaweza kunichekea, lakini mimi naweza nikakwambia mpaka unapotuona mahali hapa tunakaa na wabunge, tunakaa na mawaziri, tunakaa na wafanyabiashara wakubwa, tunakaa na watu wa maana sana kwenye taifa hili na nje ya taifa hili. Na tunawapa mambo mengi na wanafanikiwa. Wewe unafikiri hata tunakwambia hivi kwamba tunataka utusogelee? Wala. Wala. No. Wewe endelea. Lakini kitu tunachokitaka kutoka kwako, ijue rehema na huruma ya Mungu itakusaidia sana. Tafuta Mungu akusaidie katikati ya sehemu yoyote ile. Usitafute baba akusaidie. Usitafute mama akusaidie. Siku ukitoka kuwaza baba ndo anakuhurumia, mama ndo anakuhurumia. Nyinyi binadamu wa Tanzania sisi tunataka huruma za watu. Huruma za Mungu hana. Rehema na huruma za Mungu hatuzitaki. Lakini kulia mitandaoni, yani mimi mtu nilikuwa nampenda sana, lakini alichonifanyia, eti sasa hivi mtu mpaka anaenda live TikTok anaanza kuzungumza, yani mimi mtu nilivyomfanyia. Wewe tuko duniani hapa, kufanyiwa sio wewe wa kwanza. Haleluya. Yaani wewe kufanyiwa chochote ulichofanyiwa ni majaribu ambayo Mungu amekutaka uyapite na uyavuke, usije kututangazia sisi. Unafikiri tukianza kutangaziana hapa kwamba nilichofanyiwa mimi na wewe ulichofanyiwa na yule alichofanyiwa, tutafika sasa? Hatuwezi kufika popote. We are always there. Tuko, yani maisha yetu siku zote tuko kwenye sehemu ya kutaka tu huruma za watu. Watu watuhurumie. Watu watuhurumie. Kwa hiyo mtu akinisikia kama mimi naongea hivi, anaona yani ni kama sina huruma, yani anaona kama ni mtu fulani mkatili. Kwa sababu gani? Tumezoea kuhurumiwa. Nimetoka kwenye familia ya kimaskini, kwa hiyo nihurumiwe. Nimetoka kwenye familia ambayo watu hawajaliani, kwa hiyo nihurumiwe. Tafuta huruma za Mungu, acha kutafuta huruma za watu. Haleluya. Nenda kamuombe Mungu huruma zake ili Mungu aingilie kati na kukusaidia kwenye maisha yako. Baba yako kuna muda anaweza akaondoka akafa. Na sio tu kuondoka akafa, kuna muda anaweza akafilisika. Na nikwambie tu, ukiendelea kumtegemea baba na mama ni laana. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa tegemeo lako linapaswa kutoka kwa Bwana, sio kwa baba, sio kwa mama, sio kwa mjomba, sio kwa shangazi, sio kwa bibi, wala huyo unayemfikiria. Tegemeo linatakiwa kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Neno la Mungu linasema amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana. Kwa tunapoweka tumaini letu kwa Bwana, baraka za Bwana zitatembea na sisi kwenye maisha yetu. Haleluya. Sasa watoto wa mama na baba, mnanisikia? Ondoeni tegemeo. Hata kama unajua sasa hivi mimi sina kipato chochote, jifunze kumuomba Mungu akusaidie kuliko kujifunza kumtegemea baba na mama. Baba anajua wajibu wake, atakupa hela, lakini ndani mwako weka tegemeo lako kwa Yesu. Haleluya. Hatukufundishwa hivyo sisi, lakini kwa sababu tuna vizazi hapa mbele, tunaviambia usitutegemee sisi. Ukiingia shule hakikisha unamwambia Mungu, asante kwa hii ada ulionipa. Sio mzazi aliyekulipia ada. Mzazi angeweza kukosa hiyo ada, wewe usingekuwa kwenye hiyo shule. Ni Mungu ndio kakusaidia kukupa hiyo ada. Kuna Watu walitamani kuwa kwenye shule nzuri kama ya kwako, lakini wameshindwa kuwa kwenye shule nzuri kama ya kwako, na wana wazazi wote wawili, sio yatima, wazazi wote wawili wapo, lakini hawajaweza kwenda kwenye shule kama ya kwako. Kwa sababu gani? Wazazi wao hawawezi kuafford ada ya hapo. Wewe ni nani ambaye mzazi wako ameweza kuafford ada ya hapo? Unataka kuambia wewe umestahili? Wewe unastahili? Haleluya. Rehema na huruma za Mungu ndio zimekuweka mahali pale. Kwa hiyo mtukuze Mungu, mshukuru Mungu, muone Mungu, mwambie Mungu, mimi ni nani? Yule kule ambaye hajapata ada ni mwanadamu mwenye miguu miwili kama ya kwangu, ni binadamu kama mimi, ana wazazi tena wawili. Mimi inawezekana nina mzazi mmoja na ameweza kunisomesha hapa. Hizi ni huruma zako, hizi ni huruma zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini watu wanaotufuatilia kwenye YouTube unatupata vizuri kabisa.
Amen.
Siku ya leo tunapoenda kuingia kwenye maombi, mwambie Mungu akusaidie. Rehema zake na huruma zake zikusaidie kukuvusha katikati ya majaribu, zikutoe kwenye majaribu. Umepita kwenye majaribu kwa miaka mingi, itia huruma za Bwana, itia rehema za Bwana. Mwambie Mungu, nisaidie na mimi, rehema zako zinisaidie niweze kutoka kwenye haya majaribu. Rehema zako zinisaidie nitoke kwenye haya majaribu. Nimekaa kwa muda mrefu na sioni mwingine wa kunisaidia, hayupo atakayeweza kunitoa hapa, ila ninazoziona ni rehema zako na huruma zako za kunitoa kwenye jaribu hili. Nimeliona hili ni jaribu, nimeliona hili ni jaribu, lakini wa kunitoa mahali hapa, wa kunivusha mahali hapa ni wewe Bwana. Ninaita rehema zako katikati ya jaribu hili, ninaita rehema zako katikati ya jaribu hili, ninaita rehema zako. Sitakimbia kwenye hili jaribu, sitaondoka kwenye hili jaribu, lakini ninaita rehema zako zinivushe, huruma zako zinivushe. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Eh Bwana, eh Bwana, ninakuita leo, ninakuita leo katikati jaribu yangu, ya majaribu yangu, yako majaribu mengi ninayoyapitia, lakini neno lako linasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachwi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Eh Bwana. Eh Bwana. Ninakuita leo. Ninakuita leo. Katikati ya jaribu yangu, ya majaribu yangu, Yapo majaribu mengi ninayoyapitia, Lakini neno lako linasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachwi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Ni huruma zako ya kwamba Bwana hatutaangamia, kwa maana rehema zako, kwa maana rehema zako, kwa maana rehema zako ni mpya kila siku asubuhi.
Ni huruma zako ya kwamba Bwana hatutaangamia, kwa maana rehema zako, kwa maana rehema zako, kwa maana rehema zako ni mpya kila siku, Asubuhi, siku ya leo tena, tunakuomba Bwana, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, katikati ya majaribu, katikati ya majaribu, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako.
Siku ya leo tena tunakuomba Bwana, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako katikati ya majaribu, katikati ya majaribu, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako. Ombea mtu wa Mungu, ita huruma za Bwana katikati ya mapito yako, katikati ya majaribu yako, mwambie Yesu, ninaita huruma zako, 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 ninaita huruma zako katikati ya majaribu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hey, wewe unanifuata, unanisikiliza, usiende na spidi zako unazozijua wewe. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu wa Mungu, ombeni rehema na huruma. Mbona mnakaa kama mnastahili vitu? Can I proceed with watu wanaonitazama kule YouTube? Kuna watu hapa wamekaa kama vile haya maombi ya rehema na huruma haiwahusu. Yani degree yangu mimi ndio nitakayofanikiwa nayo. Ndoa yangu mimi ndio nitakayofanikiwa nayo. Haleluya. Ningeona watu ambao wanazijua rehema na huruma za Mungu wakiomba, wakimimina mioyo yao mbele za Bwana, ya kwamba Mungu, huruma zako ndio unazozihitaji kwenye pito hili, kwenye majaribu haya ninayoyapita, au kwenye jaribu lolote linalokuja mbele yangu. Mungu nivushe kwa rehema zako, Mungu nivushe kwa huruma zako. Bado unaishi, labda kama ungekuwa umekufa, lakini kama bado unaishi, majaribu yapo. Kama hauna sasa hivi, yanakuja mbele yako. I can assure you, lazima yaje. Kwenye hatua yoyote ya mafanikio, mtu anayotakiwa kufanikiwa lazima apite kwenye jaribu. Lazima upite kwenye jaribu. So ili ufanikiwe lazima ulishinde jaribu, na usipolishinda jaribu manake umefeli. Haleluya. Ndio maana tunaita rehema za Mungu ili zitusaidie tulishinde jaribu, ili tufanikiwe kwenye hilo jambo, ili tupige hatua kwenye hilo jambo. Kwa nini tunashindwa kupiga hatua? Kwa sababu tunafeli kwenye majaribu.
Majaribu yanakuja, sisi tunashindwa, tunayakimbia. Kwa hiyo tunafeli, miguu yetu inashindwa kuendelea mbele. Maisha yetu yanashindwa kuendelea mbele. Tunakata tamaa. Wakati hapa anasema muda unapofika kukata tamaa, hatukati tamaa. Kwa sababu gani? Huruma zake ziko mbele yetu. Rehema zake ziko mbele yetu. Sasa hivi nakwambia omba, wewe umekaa kawaida. Biblia inasema siku zote Mungu anawainua wenyenyekevu, wenye majivuno wanashushwa. Learn to be humble to God. Hallelujah. Jifunzeni kunyenyekea kwa Bwana. Ukinyenyekea unapoteza. Kuna kitu kinadondoka. Kuna kitu kinaharibika. Nyenyekea kwa Mungu. Unyenyekei kwangu mimi wala kwa mtumishi Kole pale. Unanyenyekea kwa Yesu wako. Ujaja kwangu mimi wala kwa mtumishi Kole, umekuja kwa Yesu akusaidie. Nyenyekea kwake. Learn these things wa Tanzania. Kwa nini West Africa wanatupiga mbali sana? Wale watu ni wanyenyekevu mno. Wale watu wametupita mbali sana. Ndio maana tunaona wenzetu wanaendelea. Ndio maana tunaona wenzetu wanasimama wao kwa mtu mmoja tu anaweza kusimama. Kwa sababu gani? Those people, they know how to humble themselves before Jesus. Hallelujah. Viburi vyetu sisi Tanzania vitakuja kutushusha siku zote. Jamani, tujifunze. Tunapoambiwa ukweli, tukubali ukweli. Sisi Tanzania tupendi ukweli. We are always after liars. Tuko kwenye uongo, udaku, unafiki, umbea. Hayo ndio mambo yetu sisi, na ndio tumeyakubali. Lakini ukweli mioyo yetu imekataa, roho zetu zinakataa. Lini tutafanikiwa kama tusipoambiwa ukweli? Na Biblia inasema ukweli unamweka mtu huru. Haleluya. Nyenyekea mbele za Bwana. Mimi naongoza hapa maombi, nategemea mtu naomba, mtu yuko anazunguka, yani kama vile anauza dagaa, anauza sijui vitu gani. Hey, jamani. Yaani mtu tu ana kazi ya kalio lake anapeleka tu, analipeleka tu, Sasa hilo kalio bora hata lingekuwa lina hela, maana sasa kalio unalipeleka, unalirudisha Singida, Dodoma, Kagera, Singida, Dodoma, Kagera, linaenda, linarudi, linaenda, linarudi, halina hela, halina chochote. Haleluya. Nawaambiaga wadada, makalio yenu hayana maana kama unaishi wewe na Yesu wako. Hayana maana. Yaani usitufanye tukaongea kiivo jamani. Tunaelewana bwana? Tunaelewana? Hey. Usitufanye tukaongea kiivo. Kuna mikoa mpaka kuna muda unamwambia Mungu, jamani. Yaani hebu atupe hata miaka kama mitatu hivi. Tusiguse. Mimi siku zote napenda kukaa na watu ambao ni extraordinary. Watu ambao wanawaza mbele, watu ambao wanafikiri nje ya box, watu ambao wana akili sana, watu ambao wanafanya mambo makubwa au ndani mwao wanawaza kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nikikutana na watu ambao wana mawazo ya kawaida, they always disappoint me. Yaani lazima mni disappoint kwa sababu sio kundi langu. Kweli mimi nawaambia sio kundi langu. Mimi nimeitiwa watu wakuu. Humu Mungu ameweka vitu vya watu wakuu. Wala sio kitu cha kujigamba. I tell you the truth. Nawaambia ukweli. Kwa kama mtu wewe una kitu cha ukuu, sio rahisi kunielewa mimi. Wakati wote utaniona na kutesa. Wakati wote utaniona tunakusema mtu mkuu hatuongei kwa kubembelezana. Wakuu kwa wakuu tunaongea mambo tunayoelewana. Kwa sababu huwezi kuwa mkuu unataka kubembelezwa. Wewe sio mkuu. Wewe ni mtu wa kawaida sana. Kama unataka biashara za mtaji wa milioni 5, milioni 7, milioni 10, milioni 100, wewe wa kawaida. Lakini tuanze kwa at least kwa kuanzia kidogo. Tunaongea na mtu mkuu. Mtaji wake ameanzia bilioni 1. This now we can talk and speak. Asa niko hapa tunasaidizana watu wa Mungu kwamba rehema za Mungu zinaweza kukutoa hapo hapo. Inawezekana hata ujijui kama ni mkuu.
Kumbe inawezekana Mungu amekupa ukuu, lakini kwa sababu umebweteka kwenye ardhi iliyolaaniwa, umekaa kama dubasha lisiloeleweka, kwa hiyo wewe unakuwa kama tu mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wake up. Wake up. Enough is enough. Acha kumchekea ibilisi. Acha kufurahia maisha ya ajabu. Acha kufurahia umaskini. Ukifa maskini umetaka mwenyewe. Kwenye ardhi ya Kagera, kwenye taifa hili la Tanzania, ukifa maskini umetaka mwenyewe, na tutakuzika. Tutakuzika na jeneza lako, usitupangie tukuzike na jeneza gani. Tutakuzika kama nashuka, sawa, kubali. Umetuachia hela ya kukuzika na jeneza zuri, tutakuzika na nashuka. Haleluya. Yaani ingekuwaga tu kwenye maisha haya, maskini anazikwa na shuka, tajiri anazikwa na nani yake vizuri, anaenda vizuri. Mimi nimemwambia Mungu na nimewaambia watu, nikimaliza kazi yangu, nitakapolala, naomba nijengewe kaburi lenye space, nikiwa humo ndani nipumue vizuri, msinibane bane. Nimefanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, nisibanwe kwenye kaburi langu, nipigwe space nzuri. Nini? Ardhi ya Bwana hii, ardhi ya Mungu. Usinibane mimi na kunyeka na kufikiri nimehangaika hangaika. Hata kama roho yangu, mwili wangu utaoza. Mwili uoze, roho haiozi. Haleluya. Hey, mimi naishi milele. Kwa hiyo niwekewe space nzuri kabisa, kaburi kubwa, baada ya kumaliza kazi yangu vizuri kabisa. Asifiwe Bwana Yesu. Hey. Lakini kuna watu ambao wenyewe wanataka tuwazike, wamejikunja hivi, tutawazika mkiwa mmejikunja hivyo hivyo, kwa sababu ndio maisha mnayotaka yastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapoongoza maombi, mtu wa Mungu, itikia. Sipotezi muda hapa. Sijaja, ningekuwa ni maombi najiongoza mwenyewe, ningebaki chumbani nikabaki kuomba mwenyewe. Hapa natumia nguvu, natumia power, natumia nguvu ya kwangu mimi mwenyewe ya kimwilini hapa. Sijala, sijafanya chochote, sijafanya lolote, sijala hapa. Kwa nategemea tupeane ushirikiano napo kusqueeze kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
Katikati ya majaribu yangu, ya mapito yangu, neno lako linasema, neno lako linasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi, kwa rehema zako, kwa rehema zako, tunaomba rehema katikati ya majaribu tunayopitia, katikati ya majaribu tunayopitia, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako.
Katikati ya majaribu yangu, ya mapito yangu, neno lako linasema, neno lako linasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi, kwa rehema zako, kwa rehema zako, tunaomba rehema katikati ya majaribu tunayopitia, katikati ya majaribu tunayopitia, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako.
E Baba, rehema zako zitutoe, zituvushe kwenye majaribu haya, kwenye mapito haya.
E Baba, rehema zako zitutoe, zituvushe kwenye majaribu haya, kwenye mapito haya.
Tunaita rehema, tunaita huruma zako, tunaita rehema zako, tunaita huruma zako.
Tunaita rehema, tunaita huruma zako, tunaita rehema zako, tunaita huruma zako.
Neno lako linasema ni kwa huruma zako ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zako ni mpya kila siku asubuhi.
Neno lako linasema ni kwa huruma zako ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zako ni mpya kila siku asubuhi.
Siku ya leo tena tunakuita Bwana, tunakuita Baba, rehema zako, rehema zako katikati ya majaribu yetu, ya majaribu yetu, tunaita rehema, tunaita rehema katikati ya pito ile ninalopitia.
Siku ya leo tena tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, rehema zako, rehema zako katikati ya majaribu yetu, ya majaribu yetu, tunaita rehema, tunaita rehema katikati ya pito hili tunalopitia.
Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, katikati ya pito ile tunalopitia, tunakuita Jehova, tunakuita Jehova, huruma zako zikatuvushe hapa, huruma zako na zitutoe hapa, huruma zako zituokoe hapa, rehema zako zituvushe hapa.
Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, katikati ya pito hili tunalopitia, tunakuita Jehova, tunakuita Jehova, huruma zako zikatuvushe hapa, huruma zako na zitutoe hapa, huruma zako zituokoe hapa, rehema zako zituvushe hapa.
Tumekataa kukimbia majaribu, tumekataa kukimbia mapito, bali tunaita rehema Zako zituvushe.
Tumekataa kukimbia majaribu, tumekataa kukimbia mapito, bali tunaita Rehema zako zituvushe.
Tunaita rehema zako zituokoe, rehema zako zitupe ushindi, zitupe ushindi, zitupe ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaita rehema zako zituokoe. Rehema zako zitupe ushindi. Zitupe ushindi. Zitupe ushindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tumekuona Bwana kwa rehema zako na huruma zako.
Tumekuona Bwana kwa rehema zako na huruma zako.
Tumeona Bwana ukiwahurumia wagonjwa wengi waliokuwa hawawezi, lakini rehema zako kwa majaribu hayo uliwavusha ukawapa uzima, uliwavusha ukawapa afya.
Tumeona Bwana ukiwahurumia wagonjwa wengi waliokuwa hawawezi, lakini rehema zako kwa majaribu hayo uliwavusha, ukawapa uzima, uliwavusha, ukawapa afya.
Siku ya leo tena tumekuja kwako kwa huruma zako Bwana, katikati ya jaribu hili la magonjwa, la jaribu hili la afya, tunaita rehema zako, rehema zako, rehema zako, huruma zako, huruma zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo tena tumekuja kwako kwa huruma zako Bwana, katikati ya jaribu hili la magonjwa, la jaribu hili la afya, tunaita rehema zako, rehema zako, rehema zako, huruma zako, huruma zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaita rehema, tunaita rehema, tunaita huruma.
Tunaita rehema, tunaita rehema, tunaita huruma.
Neno lako linasema rehema za Bwana zinatupa wokovu.
Neno lako linasema rehema za Bwana zinatupa wokovu.
Siku ya leo tunaita rehema zako zikatupe wokovu katikati ya majaribu yetu.
Siku ya leo tunaita rehema zako zikatupe wokovu katikati ya majaribu yetu.
Tunaita rehema zako zitupe wokovu, tunaita rehema zako zitupe wokovu katikati ya majaribu yetu.
Tunaita rehema zako zitupe wokovu. Tunaita rehema zako zitupe wokovu katikati ya majaribu yetu.
Baba, Baba, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, tunakuita rehema zako zitutoe kwenye majaribu haya, zituvushe kwenye majaribu haya.
Baba, Baba, ye Yesu, ye Yesu, ye Yesu, ye Yesu, ye Yesu, ye Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, tunakuita rehema zako zitutoe majaribu haya, zituvushe kwenye majaribu haya.
Vusha Bwana kwenye hayo majaribu wanayopita ya biashara, kwenye hayo majaribu wanayopita ya kazi, kwenye hayo majaribu wanayopita ya ndoa.
Vusha Bwana kwenye majaribu wanayopita ya biashara, kwenye majaribu wanayopita ya kazi, kwenye majaribu wanayopita ya ndoa.
Wavushe Bwana kwa huruma zako, wavushe Bwana kwa rehema zako.
Wavushe Bwana kwa huruma zako, wavushe Bwana kwa rehema zako.
Wako wengine taraka zao ziko mlangoni, wako wengine tayari kabisa wameandikiwa taraka zao na wamepewa taraka zao.
Wako wengine taraka zao ziko mlangoni, wako wengine tayari kabisa wameandikiwa taraka zao na wamepewa taraka zao.
Rehema zako ziwavushe, rehema zako ziwavushe kwenye hayo majaribu, ziwatoe Bwana, ziwatoe Bwana, ziwatoe Bwana.
Rehema zako ziwavushe, rehema zako ziwavushe kwenye majaribu, ziwatoe Bwana, ziwatoe Bwana, ziwatoe Bwana.
Ni wewe mwenyewe uliounganisha ndoa hizi, na kwa neno lako ukasema hakuna mwanadamu atakayetokea na kuvunja kilichounganishwa na Bwana.
Ni wewe mwenyewe uliyeunganisha ndoa hizi, na kwa neno lako ukasema hakuna mwanadamu atakayetokea na kuvunja kilichounganishwa na Bwana.
Na sisi siku ya leo tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita huruma zako, huruma zako Bwana, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao.
Na sisi siku ya leo tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita huruma zako, huruma zako Bwana, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, wako mahali hapa wanaolia na wewe ya kwamba Bwana ukumbuke ukumbuke zao, ukumbuke zao, ukumbuke zao, ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, uzao wao, uzao wao, uzao wao, uzao wao.
Wako mahali hapa wanaolia na wewe ya kwamba Bwana ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, ukumbuke uzao, uzao wao, uzao wao, uzao wao, uzao wao. Rehema zako ziwavushe Bwana kwenye huo uzao, mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho.
Rehema zako ziwavushe Bwana kwenye huo uzao, mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, hakuna mwenye afadhali, hakuna mwenye afadhali, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wamerogwa, wote wamevurugwa, wote wameharibiwa.
Hakuna mwenye afadhali, hakuna mwenye afadhali, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wamerogwa, wote wamevurugwa, wote wameharibiwa. Rehema zako zimtoe mama huyu, zimvushe mama huyu kwenye jaribu ile, kwenye jaribu ile, zimvushe mama huyu, zimvushe baba huyu kwenye jaribu ile.
Rehema zako zimtoe mama, zimtoe mama huyu kwenye jaribu hili, kwenye jaribu hili, zimvushe mama huyu, zimvushe mama huyu kwenye jaribu hili.
Baba, Baba, tunakuita leo, tunakuita leo, tunakuita leo.
Baba, tunakuita leo, tunakuita leo, tunakuita leo.
Huruma zako, rehema zako ndizo zinazotuvusha, ndizo zinazotuokoa.
Huruma zako, rehema zako ndipo zinazotuvusha, ndizo zinazotuokoa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakuita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako.
Rekota baragadebo shadaba.
Barada baba barada baba baba jende berede baragada baraka barade jada barada bara rakaka paya da baba ropa kata ya daba ropa papa pa reba baba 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 ropa kata ya da baba rakaka pala gabala daba jende beredia baba ropa kata ya da baba rada raga balaga balaga baba eshere be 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 reba baba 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 janda raga balaga balada rekebelegebeledia randa rakapalada jande rababa koda baba baba katika jina la Yesu.
Endelea kumwambia Bwana, ita rehema za Bwana katikati ya jaribu unalolipitia, katikati ya jaribu unalolipitia. Kuna watu wanapita, kuna watu wanapita. Ita rehema ya Bwana, usimwangalie mwingine. Sisi tunaopita kwenye majaribu, rehema za Bwana zitutoe, rehema za Bwana zitutoe, rehema za Bwana zitutoe. Wewe unayepita kwenye jaribu, rehema ya Bwana na ikutoe, rehema ya Bwana na ikutoe. Uvuke kwenye hilo jaribu, uvushwe kwenye hilo jaribu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rehema za Bwana ndiyo zinazotusaidia.
Ela baba ela gabalada ela diabaradiaba rakatarada rakakata barakakata berekeketu rikababa soparadi rekeba ekalada ekadababa ekadededede ekadidadada okatakaka rakakaba berede baba bareke baba
Tunashindwa kukata tamaa, hatukati tamaa. Rehema za Bwana ndizo zinazotusaidia pamoja na kuanguka chini, hatuangamizwi, hatuangamizwi. Rehema za Bwana ndizo zinazotusaidia pamoja na kwamba wanatuwinda, lakini Mungu kwa rehema zake anatokea kutusaidia, anatokea Msaada wa Bwana unakuja na huruma zake, unakuja na huruma zake. Endelea kumwambia Bwana Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, huruma zako mpaka huko majumbani, mpaka huko majumbani. Itia huruma ya Bwana kwenye mapito yako, itia huruma ya Bwana kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa. Ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema. Wako watu tuliwaona ndoa zao zilikuwa zimefika mwisho, lakini kwa huruma za Bwana Bwana akazirejesha, na leo wanacheka tena, na leo wanafuraha tena, waume zao wanawapenda tena kuliko walivyowapenda mwanzo. Huruma za Bwana zimetenda kazi. Wewe mwanamke unayesema nimekata tamaa na ndoa yangu, nimekata tamaa na maisha yangu, ita rehema, ita rehema, ita rehema. Changamka mtu wa Kagera, changamka mtu wa Kagera, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Ita rehema, ita rehema, ita rehema. Lesata baragede rekota barada reshata baradoza rakakataya rekeliagadoska ragadoza. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Rekoria mashada rezuga baradoza rakataya ekaparagadoza ragadoria reshata baragados karanda ekoriamando rokosaya reshete berigadoza bragadaya. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Wewe unayepita kwenye mapito kama mimi, wewe unayepita kwenye majaribu kama mimi, ita huruma za Bwana, ita huruma za Bwana. Wengine hawapiti, wengine hawapiti, wengine hawajajaribiwa, ila sisi tuliojaribiwa tunayajua majaribu yetu, tunayajua mapito yetu. Ita rehema ya Bwana ikuvushe kwenye hilo jaribu, ikuvushe kwenye hilo jaribu. Una mgonjwa nyumbani, mwambie Baba, rehema zako, huruma zako, rehema zako, huruma zako zinivushe hapa, zinivushe hapa kwenye hili jaribu, zinivushe hapa, nisije nikakata tamaa, nisije nikakata tamaa, nisije nikakata tamaa. Nione msaada wako, nione huruma yako, nione huruma yako. Madaktari wameshindwa, manesi wameshindwa, mabingwa wameshindwa, wataalamu wote wameshindwa. Wewe bingwa wa mabingwa, huruma zako tu zinaweza kutuvusha hapa, zinaweza kuvusha hapa. Huyu mgonjwa niliye naye, huruma zako tu, huruma zako tu. Eriakataya rekokotaya resheketea razokotaya repokoto rikatoto. Tunaita huruma zako Baba, tunaita huruma zako Baba, huruma zako mfalme amani, huruma zako Jehova, huruma zako Jehova. Baba tunakuita, Baba tunakuita, Baba tunakuita, Baba tunakuita. Huruma zako tu zitutoe hapa, zituvushe hapa. Yaangalie mapito yetu, yaangalie majaribu yetu. Hatutakata tamaa kwa sababu tunajua huruma zako zinatutoa, huruma zako zinatuokoa. Ita rehema ya Bwana, ita rehema ya Bwana.
Shakara beranda baba baba esheke bebe bebe rikaka asukaka mekerebo.
Ita huruma za Bwana, endelea, ita huruma za Bwana, ita hizo huruma za Bwana, huruma na rehema za Bwana ziite, ziite huruma za Bwana zikabadilishe maisha yako. Huruma za Bwana, ita huruma za Bwana, kazana, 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 ita huruma za Bwana mpaka majumbani, mpaka watu wa majumbani, mpaka watu wa majumbani. Ita huruma za Bwana, huruma na rehema za Bwana, ita huruma na rehema za Bwana, huruma zake hazikome, rehema zake hazikome katika jina la Yesu. Ita hizo huruma za Bwana, ita huruma za Bwana, ita rehema za Bwana. Endelea, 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 maanisha, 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 maanisha. Taka hizo huruma za Bwana, taka hizo huruma za Bwana. Ni kwa huruma zake hatuteketei, ni kwa huruma zake hatuangamii, Ni kwa huruma zake hatupotei.
Baba, Karababa Baba, Kayelebebe Araba, Zadarada Kato, Barada Baba Baba, Pereko Jadaba, Bereko Jadabarada Baba, Bereto Jadabarada Baba, Baraka Kakapa, Berekepelea, Jandaraba, Randaraba, Berada Bara, Ejariadaba, Keradiaba, Ekayando, Ekayando, Ekelebo, Rababa, Ekayelaba, Kerababa Baba, Keradialababa, Kejariaba, Baranda Rakapa, Ejereberia Baba, Rakakata, Berando Jadabea, Barakakata, Rekekebosha, Barada Baba Baba, Iranda Rababa, Berekoria Baba Baba, Elegedele Bobo,
Ita hizo huruma za Bwana, ita hizo huruma za Bwana. Sheka baraba ya katara baba, okapatara ya kashaka, erika baraba ya kashaka tarababa. Huruma zako Bwana, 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 rehema zako Bwana. Yesu turehemu, Yesu tuhurumie, Yesu turehemu, Yesu tuhurumie, Yesu turehemu katika mapito yetu, tuhurumie Bwana, tuhurumie Yesu. Yesu tuhurumie, tuhurumie Yesu. Sheka patara baba, okapatara bayaka. Hey Yesu.
Mwambie Yesu akuvushe katikati ya hilo jaribu zito, katikati ya hayo mapito mazito.
Baba Baba Baba, Elebele Bobo, Karade, Karada Rada Kejada Baba, Keraba Baba, Ekayada Mama, Ejelia Baba, Ekelelebo, Uraba Baba Baba, Elelebo, Ayada Baba Baba, Elegebelegebelegebele Baba, Ayada Baba, Eraba Baba Baba, Eradia Baba, Eradia Baba, Karaba Baba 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 Baba, Elelebo, Elelebo, Egeleda Baba Baba, Ejada Baba, Karada Ragaba, Kerada Baba, Pola la Baba Baba, Porada Baba, Ekayana Baba, Baba Baba Baba, Ejelelebo, Maraga Balaga Baba Baba Baba, Berege Belega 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 Raga Baba Raga Baba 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 Baba, Raba Baba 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 Baba, Erede Bobo Bobo Bobo, Elede Bobo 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 Bobo, Elege Bobo Bobo Bobo, Raba Bobo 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 Bobo, Elege Belega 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 Bobo, Ala Baba Baba Baba, Erada Baba Baba, Okata, Ekarade Karelede, Ikarababa Baba, Erebo Sharaba, Kayarebo, Kerelebo, Kayarababa, Reko, Relebo, Raba, Ezarababa Baba, Perele Baba, Elele Baba, Kayagada Baba Baba, Erakayaba, Ayarababa Baba, Shaka Baba, Perakakata, Beredele Bebe Bebe, Erada Baba, Erada Baba Baba, Erakayaraba, Rababa Baba, Baba Baba, Rakayere,
Ita rehema zake, ita rehema zake. Inawezekana kabisa. Unasema ada ya mtoto wangu nitaitoa wapi? Wananifukuzia mtoto wangu shule kila siku, wanamrudisha mtoto wangu shule kila siku. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Mwambie Yesu, huruma zako tu ndio zitakazonitoa mahali hapa. Huruma zako tu ndizo zitakazonisaidia mahali hapa. Mtoto wangu huyo, mwanangu huyo, mtoto wangu huyo, mwanangu huyo anahitaji rehema zako tu, anahitaji huruma zako tu. Ita rehema za Bwana, ita huruma za Bwana. Eriakoshada baragadaya, ni kwa huruma zake ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake ni mpya kila siku, mema zake ni mpya kila siku. Ita hizo huruma zake, ita hizo huruma zake. Anasema heri wenye rehema, kwa maana watapata rehema. Heri wenye rehema, kwa maana watapokea rehema. Inamisha moyo wako mbele za Bwana. Mungu anaangalia wenye rehema, ndio wanaopokea rehema, wale ambao mioyo yao imesimama mbele za Bwana kwa kuvunjika na kubondeka, wakiita rehema za Bwana ya kwamba Mungu, sina namna, sioni msaada, msaada wangu ni wewe peke yako, huruma zako ndio zinaweza kunivusha hapa. Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana. Tunakuita Jehova, tunakuita Jehova, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, tuhurumie sisi, tuhurumie sisi, tuhurumie sisi. Tumeacha kulala usiku wa leo, tumeacha vitanda siku ya leo, tumeacha usingizi siku ya leo. Ni kwamba Bwana tunahitaji huruma zako, tunahitaji huruma zako, huruma zako tu ndio tunazihitaji katikati ya haya majaribu tunayoyapitia, katikati ya haya mapito tunayoyapitia.
Baraka, Karazakata, Kerakazikata, Kasika Popo, Akebaba, Akebobo, Akebaba, Ebabebe, Babe, Baba, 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 Eradia, Ebaradia, Baba, Baba,
Baba tuhurumie, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana. Tunaita rehema, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako. Tuhurumie mfalme wa amani, tuvushe kwa huruma zako, tuvushe kwa huruma zako, tuvushe kwa huruma zako. Imefika sehemu wanaotusaidia wametukatia tamaa. Imefika sehemu uliowainua waje kutusaidia wametukatia tamaa. Siku ya leo tunaita huruma zako, tunaita huruma zako, tunaita huruma zako. Hujawahi kushindwa na jambo, hujawahi kushindwa na kitu, hujawahi kushindwa na jambo. Tunaita huruma zako, tunaita huruma zako. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Yesu. Rekota baraga dogo shede resaka paraga dabaya rakataya rigadoza riakotoria dabaya riasata baragadaya. Huruma zako kwenye elimu zetu, huruma zako kwenye elimu zetu. Wako wanaolia Bwana sahihi wanaita huruma zako, kwa sababu kila wakiingia kwenye mtihani matokeo yakitoka wamepata sapu, wana disco tu. Matokeo yakitoka ni disco tu. Siku ya leo wanakuita Bwana, ni siku ya leo wanakuita Bwana.
Eparasha, Eparakajada, Perozondaria Gabalada, Peregodia Baba, Ejariaba, Barakoza, Barapojiada, Barapoja, Barapojiada, Rekedebo,
Wako wanaotoka darasani matokeo yakitoka wamekeli, Baba wanakuita, Baba wanakuita kwa huruma zako, kwa huruma zako uwasaidie Bwana.
Mwaka huu mfalme amani, wavuke shule zao, wavuke madarasa yao, watoke kwenye hayo madarasa, watoke kwenye hayo madarasa.
Baraka karada baba, kayanda baba baba, ekayandebo, berebelebo, elala baba baba, ekayanda baba, esheria baba baba, marodo bobo bobo, berede belege belego, ebalaga balaga baba, jadi barada, apela kidabo, beredia barada baba, eshanda baba, urada baba, belege belege bebe, balada baba baba, kayanda baba, ekayelebo, urada baba, erebebebe, beraba baba, kayara baba, rababu, ayerebo, berediabo, kayenderebo, karianderebo, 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 bayanderebo, marenderebo, kayandara baba, karababa baba, inderebo, kayanderebo, marinderebo, kayanderebo, sharara baba baba, iragabaragababa, beredia baradaba, reposhatara baba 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 baba, eyada baba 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 baba, Rigabalagabalagabalagaba, roba baba baba baba, ebaria baradia baradia barada baba baba, roba baba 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 baba, ekayande sharele baba baba, mayandere baba lagebaya, bazoria baradaba, sharada baba baba, ekarada baba baba, esherebebebebebe, baroja dia baba, merede berea baba, ora mama mama mama, berede bebebebebe, karada baba karebo jarebo rekebo jarebo mayararabo karada baba ukayade kayaderebo kariandarebo mayarababa baba ikayanderebo majeleba majelebo majeleba magerebo baradabo magarabo magarabo beragabo rekagaba jaradababa Beradia baba ikayandara baba isharababa baba repakata yadeba marada baba baba shanda
Wamerudia vya kutosha. Huruma zako Bwana ziwatoe mwaka huu, ziwatoe mwaka huu, ziwavushe mwaka huu. Tunakuita Jehova, tunakuita Jehova, kwenye shule wanazosoma, kwenye vyuo wanavyosoma, Baba ukawatoe, Baba ukawavushe, Baba ukawavushe, Baba ukawavushe, Baba ukawavushe. Tazama walimu, walimu wanakulilia ya kwamba Bwana madarasa yao yamekuwa ni madarasa kila siku watoto wanafeli kwenye hayo madarasa wanayofundisha, watoto wanafeli, watoto wanafeli. Mwaka huu Bwana wanakuomba kwa huruma zako na rehema zako, wape ushindi kwenye hayo madarasa, wape ushindi kwenye hayo madarasa, madarasa wanayoongoza, wape ushindi Bwana, wape ushindi Bwana. Rekotorogodoboshedebereketa riakataya ragadabashakataya erikeketere rekokotori jerigadabando rokotoya eketeriada baba baba eriakototoshata eriakatapadaya eriasakataya rekoriamanda rekoriakataya reshetebedia rekoriando vradoza, katika jina la Yesu. Wako watu mahali hapa wanalia na mifugo yao, wanalia na kilimo Bwana, wanasema mwaka huu ni kitu gani kimetokea? Ni kitu gani kimetokea? Mahindi yamekauka, mazao yamekauka, tutakula nini? Tutaendaje endaje kwenye biashara zetu kwa mazao kukauka? Baba, Baba, tunakuita, tunakuita, tunakuita kwenye hii mifugo, huruma zako, rehema zako kwenye hii mifugo, huruma zako, rehema zako kwenye haya mazao, huruma zako, rehema zako.
Tunaita rehema.
berakura berabo beradia barasanda barakakakata ragabayadaba regababa baba barada baba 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 rebo bobo bobo ekayada baba kuraba baba baba uraba baba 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 ekarena baba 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 erede bebe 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 esharababa berada baba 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 oh raba baba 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 beradia baradia barada baba baba erakakato marada baba baba ekayanda baba oh raba baba baba berada baba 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 jada baba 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 berada beradia barada jada baba baba barada barada baba bejederia baba baba barakakata yaraba berado baba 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 rikaka parada baba jababa barada baba rababa baba rebaba baba baba
Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana kwenye kazi za mikono yetu, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana na huruma zako Bwana, rehema na huruma zako Bwana. Tunaomba rehema na huruma zako Bwana kwenye kazi za mikono yetu, kwenye hiyo mifugo yetu, kwenye hicho kilimo chetu, kwenye hizo biashara zetu, kwenye hizo kazi zetu, kwenye huduma zetu, katika jina la Yesu. Huruma zako Bwana, huruma zako Bwana, rehema zako Bwana. Ekapatarabayaka, okapatarabayaka. Kumbuka rehema zako Bwana, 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 kumbuka rehema zako Bwana. Ekapataraba, okapatarabaya, ekabarabayaka. Rehema zako Bwana.
Yes, Lord.
rada baba bosh rikaba baba baba rikaba baba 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 ramba baba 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 repepepepepepe jada barada baraba baba rekakakakata berojada riaba zegeberadia berezobaradia karada baba korababa baba korababa baba karada baba jaria baradia karadia baradaba jakakakata berada baba osha papa berada baba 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 rababa baba baba rebaba baba baba berede bereda baba osha kababa beredia baradaba marada jaria baba baba barada baradaba jaraba baba rekakapa yada baba baba berojada barada baba Likakanderobo jaria baradia barada baba ekayada baba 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 jada baba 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 repa papa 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 regabaya raba baba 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 o jada bele de bele ba regagada baraga balaga balaga ba jada raba baba baba o jada raba beraba baba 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 rarada baba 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 ekara baba baba barada baba raba baba baba jara baba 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 rakakata ya raba orabaka jedia korababa ragadoya rikakakayande jaraba baba baba rebo ebala baba logo elada baba baba karaba bobo bobo koraba baba baba kerebebebebebe erado aria berodo yarababa eshada la baba beragarababa ekakaraba Rababa, Berakakataya, Ebarada Rababa, Kurababa Baba, Beroda Baba Baba, Esharababa Baba, Beredia Baradia Baba, Beredebelea Baba, Rakakabaya Baba, Beredia Baraba, Isharababa Baba, Beredia Balaga Baba, Beredia Balaga Baba, Eshandaraba, Rakarababa, Rekababa, Rekababa Baba, Rebaba Baba Baba, Rababa Baba Baba, Rababa Baba, Rakababa, Rebaba Baba, Eshakababa, Rebaba Baba Baba, Urababa Baba Baba, Berodia Baba Baba, Karanda Baba, Oshata Baba Baba, Beria Balaga Balagaba, Sharababa, Barakapa, Karababa Baba, Koshada Baba, Karadaba, Korababa Baba, Regobalagabalagaba, Esharababa, Maralababa, Bayadababa, Barababa, Korababa, Ekayarababu, Jarababa, Rebebebe, Rabababa, Robababa, Barababa, Barababa, Karadaba, Esharabo, Baragato, Barakatiado, Jarababa, Berakababa, Elegebelegebelegababa, Redababa, Rekaka, Barakaka, Barataba, Rebabarada, Esharadaba, Kurababa, Beradiaba, Esharababa, Karadaba, Erekebo, Jarababa, Rekaka, Bereshata, Barazada, Barakakataya, Regobologoba, Beradiaba, Baradoe, Balatoya, Beregebelegede, Rabababa, Redebobobobo, Belegebelegebelebo, Ebelegebelegebelege, Karagabalagababa, Rakalalababa, Yoshalalaba, Rubababa, Uradababa, Ekalababa, Eshadaria, Karadababa, Beredia Barado, Barikabarado, Karabababa, Rikakakakakaba, Eshariaba, Roba Baba Berada Barado, Karina Mama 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 Mama, Eshari Barado, Karobo Bobo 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 Bobo, Rababa Baba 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 Baba, Rede Baba Baba, Jarababa, Rakabaradaba, Beradia, Baradia, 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 Bashelele Bobo Bobo Bobo, Elebelele Bobo, Kayarada Baba Baba Baba, Rakara Baba, Beradiaba, Elagabalagaba, Eshariaba, Beradiaba, Baradiaba, Rekaria Baba, Eshandara Baba, Ekayana Baba, Ekora Baba Baba, Rekeshara Baba, Beradia Baradia, Barada Balala Baba Baba, Egabalagabalagaba, Ebalagabalagabarada, Jerebeleleba, Marede Baria Baradaba, Jarada Baba Baba, Rababa Baba Baba, Rakara Baba Baba, Jaraba Baba, Barada Baba Baba, Rababa Baba Baba, Rekeshado,
Endelea kuomba huruma, endelea kuita hiyo rehema. Ni jaribu gani ile unalopitia? Ni jaribu gani ile unapitia? Inawezekana ofisini unakataliwa, bosi hakupendi, kibali kimeondoka. Mwambie Bwana, huruma zako zinirudishie kibali, rehema zako zinirudishie kibali, huruma zako zinirudishie kibali, zinirudishie kibali. Ita rehema, ita rehema, ita rehema. Mwambie Yesu akupe kibali kwa kiongozi wako. Mwambie Yesu, huruma zako na rehema zako zinisaidie nipate kibali kwa kiongozi wangu, nipate kibali kwa bosi wangu. Omba rehema na huruma, mtu wa Mungu. Omba rehema na huruma za Bwana. Huruma za Bwana zikusaidie wewe na watoto wako, zikuvushe wewe na watoto wako, zikuvushe wewe na watoto wako. Ita hizo rehema na huruma za Bwana, ita hizo rehema na huruma za Bwana ziwasaidie watoto wako wapite kwenye hayo maisha wanayoyapita, wavuke kwenye hayo maisha wanayoyaishi. Omba rehema na huruma za Bwana, omba rehema na huruma za Bwana. Ita rehema za Bwana kwenye mapito unayopita, kwenye majaribu unayoyapita. Mwambie Yesu nihurumie, mwambie Yesu nihurumie. Kwenye haya majaribu mazito ninahitaji rehema zako, ninahitaji huruma zako. Kwenye haya majaribu ya dhambi, dhambi zinanisumbua, nimekuwa mtu ambaye kila siku ni wa kuanguka, kila siku ni wa kuanguka, naanguka kwenye uzinzi, naanguka kwenye zinaa. Yesu, huruma zako zinitoe kwenye ile jaribu, zinitoe kwenye hili pito. Yesu nisaidie, nivuke na mimi Leo, nivuke na mimi leo. Nimekuwa ni mtu ambaye nasumbuliwa Bwana na dhambi kila siku, dhambi za ajabu ajabu ndio ninazoziendea. Moyo wangu unatamani kwenda kwenye hekima, kwenda kwenye haki, lakini najikuta mwili wangu umevutwa kupelekwa kwenye dhambi, kupelekwa kwenye uovu. Huruma zako, rehema zako zinivushe leo, zinivushe leo, zinivushe leo, zinivushe leo, ninivushe leo. Na mimi Bwana, na mimi Bwana nishuhudie ukuu wako ya kwamba Bwana umenitoa kwenye zinaa, umenitoa kwenye uzinzi, kutembea na waume za watu, kutembea na wake za watu. Baba nivushe, Yesu nivushe, nitoe na mimi leo, nitoe na mimi leo. Hii sifa ya kutembea na waume za watu itoke kwenye maisha yangu. Inawezekana kabisa ninakosa baraka kwa sababu ya laana ya kutembea na waume za watu, kwa sababu ya laana ya kutembea na wake za watu. Nisaidie Bwana, nisaidie Baba, huruma zako, rehema zako zinivushe hapa, zinitoe hapa, zinitoe hapa, zinitoe hapa kwenye hili jaribu la kupendwa na wake za watu, la kupendwa na waume za watu. Mimi kila siku wakunipenda ni waume za watu, wakunifuata ni waume za watu. Baba, siku ya leo naomba unitoe kwenye hili jaribu. Rehema zako, huruma zako zinivushe, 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 zinivushe. Maisha yangu Bwana yamekuwa ni hatua moja mbele, tatu nyuma, moja mbele, sita nyuma. Baba nisaidie, Baba nisaidie, mwaka huu na mimi nizione hatua za kwenda mbele tu na sio kurudi nyuma. Kwa huruma zako na rehema zako nitoe kwenye haya mapito, nitoe kwenye haya majaribu. Kwa huruma zako nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Baba, nivushe Baba. Nimekuwa sifanyi maendeleo kwa ajili ya watu wengine. Magonjwa yanainuka kwa watoto wa ndugu zangu, mavitu yanainuka kwa watu wengine. Nakosa kufanya maendeleo kwa sababu ya kuwajali wengine. Vya kwangu vinashindwa kuendelea, ya kwangu yanashindwa kuendelea. Ninaita rehema zako, ninaita huruma zako Baba. Ninaomba huruma zako na rehema zako zinitoe kwenye mito hili, zinitoe kwenye pito hili, zinitoe kwenye majaribu haya. Baba nivushe, Baba nivushe kwenye haya majaribu, nivushe Bwana. Umesema kwa rehema zako tunapata wokovu. Baba, tunaita rehema zako, rehema zako zitupe wokovu siku ya leo, zitupe wokovu siku ya leo. Umesema e Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, tuonyeshe rehema zako Baba, katikati ya majaribu haya, tuonyeshe rehema zako, tuonyeshe rehema zako, tuonyeshe rehema zako katikati ya mapito haya, tuonyeshe rehema zako, tuonyeshe rehema zako, tupate wokovu Bwana, tupe wokovu wako, tuonyeshe rehema zako, tupate wokovu wako.
Rapapapa, Jada Baradi, Karada Baba Baba, Urababa Baba, Regebelegebelegede, Zanda Rababa Baba, Jade Berede Beregebo, Shagabalagabalagabalagaba, Jada Rababa, Rakata, Zanda Rababa Baba, Sheke de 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 de, Rima Mama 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 Mama, Rekaya Rababa Baba Baba, Kerele Bebe Bobo Bobo, Kosharababa, Rebo Bobo Bobo Bobo, Rebo Bobo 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 Bobo, Ezara Baba Baba Baba, Belege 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 Bo, Baranda Rababa Baba Baba, Jarababa, Jadaraba, Jagadarababa, Jagadarababa, Jadaragabaragaba, Elege Belege Belege Bosh, Ali Mama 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 Mama, Jarababa Baba, Karada Baba Baba, Ragabalagababa, Karada Baba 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 Baba, Leredia Balagaba, Rababa Baba, Eredebosh, Barada Baba Baba Baba, Ukayande Regabaladia, Barada Baba Baba Baba, Elele Bobo Bobo Bobo, Kayande Rababa, Kayadabo, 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 Karado, Eraba, Eraba, Ekayaba, Erabo, Eraba Baba Baba Baba, Ekayaraba Baba, Eshandaraba Baba, Ekayaraba Baba,
Rekota baragada reshete berigadoza rekoriamanda bragadoya ekaparagado boshete resanda bragaduza rakataya. Tunaita rehema zako Bwana, tunaita rehema zako Bwana, tunaita rehema zako Bwana, rehema zako katikati ya majaribu mazito haya, rehema zako katikati ya majaribu mazito haya. Toka baba yangu ameondoka, toka mama yangu ameondoka, maumivu na uchungu moyoni umekuwa ni mkali kiasi kwamba mambo yangu hayaendi, nashindwa kufanya shughuli zangu, nashindwa kufanya kazi zangu. Nivushe kwenye hili jaribu Bwana, nivushe kwenye hili pito Bwana. Ni kweli wameondoka, ni kweli wamekufa, lakini Bwana, kwa rehema zako na huruma zako niondoe kwenye hii hali ya uchungu, niondoe kwenye hii hali ya uchungu, nitoke kwenye uchungu Bwana, nitoke kwenye uchungu Bwana, wa kuondokewa na wapendwa wangu, wa kuondokewa na watu wangu wa maana. Baba nivushe, Baba nivushe, Baba nivushe. Yesu, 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 tuvushe siku ya leo, tuvushe siku ya leo, tuvushe Bwana, tuvushe Yesu, tuvushe, Katikati ya majaribu Bwana, tunakuita, tunakuita, tunakuita usiku wa leo, tunakuita, tunakuita, tunakuita Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, tunakuita, tunakuita, tuvushe Yesu.
Shanda rababa rikakabayaria bejada rama mama rapaka jedeba ribaba baba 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 rapapa parande ebaraka jada baba repapa papa rakabaya baba ekaya rababa ekaya rababa ekola baba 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 ekaya rababa ekaya rababa erakarababa ekaya rababa ekarababa ekarababa ekaria baba baba ekariba baba baba erada baba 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 erada baba baba ekaria baba eshalaba ekayaba ekayaba eraba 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 elababa erababa ekayarababa eridarada esharada baba ekayala baba ekarababa ekarababa orababa erababa eragadabalagababa eragabalagabalagaba ejerebo ejegebo rababababosh.
Ekapata. Shikapata. Tuvushe Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Tuvushe Yesu kwa rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu, tuvushe Yesu. Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Kama ulivyomrehemu Bartolomeo, uturehemu Yesu, uturumie Yesu, turumie Yesu kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa rehema zako. Yesu turumie, Yesu turumie. Tunakuita Yesu mwana wa Daudi, tunakuita Yesu, huruma zako na rehema zako. Yesu, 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 tunakuita, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema, neno lako linasema, daima tutapata taabu, lakini hatugandamizwi.
Neno lako linasema, neno lako linasema, daima tukate tamaa, lakini hakugandamizwi.
Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa.
Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa.
Twateseka, lakini hatuachi bila msaada.
Twateseka, lakini hatuachi bila.
Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa.
Na ingawa tumeangushwa chini, Hatukuangamizwa.
Baba, siku ya leo, kwa huruma zako na rehema zako, tunavuka kwenye majaribu, tunatoka kwenye majaribu.
Baba, siku ya leo, kwa huruma zako na rehema zako, tunavuka kwenye majaribu, Tunatoka kwenye majaribu.
Asante siku ya leo kututoa kwenye majaribu.
Asante siku ya leo kututoa kwenye majaribu.
Asante siku ya leo kutuvusha kwenye majaribu.
Asante siku ya leo kutuvusha kwenye majaribu.
Asante siku ya leo, yale majaribu yaliyotukana sisi kwa miaka mingi, siku ya leo tunasema asante kwa kuwa umetuvusha, kwa kuwa umetuvusha, kwa kuwa umetuvusha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa rehema zako na huruma zako zilizotutoa kwenye majaribu yetu, zilizotuvusha kwenye mapito yetu.
Asante siku ya leo. Yale majaribu yaliyotukana sisi kwa miaka mingi, siku ya leo tunasema asante kwa kuwa umetuvusha, kwa kuwa umetuvusha, kwa kuwa umetuvusha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa rehema zako na huruma zako zilizotutoa kwenye majaribu yetu, zilizotuvusha kwenye mapito yetu.
Na sisi leo tunacheka tena, tunacheka tena, tunatumaini jipya, tunatumaini jipya.
Na sisi leo tunacheka tena, tunacheka tena, tunatumaini jipya, tunatumaini jipya.
Siku ya leo, siku ya leo tunauona ushindi, tunaupokea ushindi, tunapokea ushindi kwa huruma zako na rehema zako zinazotuvusha kwenye huu ujingo, kwenye haya majaribu.
Siku ya leo, siku ya leo tunauona ushindi, tunapokea ushindi, tunapokea ushindi kwa huruma zako na rehema zako zinazotuvusha kwenye majaribu, huruma zako na rehema zako zinazotuvusha kwenye majaribu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuna huruma zako na rehema zako zinazotuvusha kwenye haya majaribu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Come on, let's sing.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Hakika wewe Bwana, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Hakika tunajua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Shuhuda zako.
Shuhuda zako tumeona.